Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo Tume Ya Kitaifa Ya Huduma Ya Polisi (NPSC) imetangaza vyeo na mishahara mipya ya maafisa wa polisi kufuatia agizo la Rais William Ruto la kuongeza mishahara ya polisi kuanzia Julai mwaka huu. Mwenyekiti wa NPSC Eliud Kinuthia alisema kuwa tume hiyo ina jukumu la kukagua malipo ya maafisa wa polisi na wafanyikazi wa kiraia katika Huduma ya Kitaifa ya Polisi (NPS) kwa ushirikiano na Tume ya Mishahara na Marupurupu (SRC). Mshahara wa afisa wa polisi Constable umeongezwa kutoka 21,645 hadi 25,645. Hii ni sawa na nyongeza ya 4,000. Hii pia ina maana kwamba constable wa polisi aliyekaa muda mrefu zaidi au aliyehudumu zaidi ya miaka 20 atapata kima cha chini cha kila mwezi cha mshahara wa jumla ya shilingi 50,145 hadi kiwango cha juu cha shilingi 80,000 au 69,640.
Allow me to mention a few updates on police salaries. One, the National Government Administration, under the leadership of His Excellency the President, you will recall, pledged to improve terms and conditions of service for police officers in fulfillment of the promise and pledges. The government established the Maraga Task Force, whose recommendation include review and increase in police officers' salaries. Pursuant to this recommendation and in accordance with the mandate of the National Police Service Commission, the Commission has reviewed and increased the salary of police constable from a basic salary per month at entry. At entry, we mean a fresh constable who have just left college. From Kenya shilling 21,645 to 25,645. This is equivalent to an increment of 4,000 higher. This implies, again, the longest serving police constable will earn a minimum monthly gross salary. This is gross including all allowances of Kenya shilling 50,145 up to a maximum of Kenya shilling 69.